Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo kutoka Umoja wa Mataifa hii leo: WHO yatoa tahadhari kuhusu ugonjwa wa surua, WFP ikisitisha kwa muda ugawaji wa chakula mjini Sanaa, Yemen, wakimbizi walia, na mashinani tutakuwa nchini Rwanda. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Juni 27 mwaka 2019, nikikualika kufuatilia taarifa tulizokuandalia kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Kufuatia ongezeko la hivi karibuni la visa vya ugonjwa wa surua katika maeneo mbalimbali duniani, hata katika nchi zilizoendelea, shirika la afya ulimwenguni WHO limetoa angalizo hususan kwa wasafiri kupata upya chanjo dhidi ya ugonjwa huo iwapo hawana uhakika kama waliwahi kupatiwa au la. Flora Nducha na maelezo zaidi.
WHO imetoa angalizo hilo hii leo kupitia taarifa iliyotolewa mjini Geneva, Uswisi, ikisema kuwa hivi sasa ugonjwa huo umesambaa kwa kasi kwa watu ambao bado hawajapatiwa chanjo hiyo. Shirika hilo limesema watoto wadogo ambao hawajachanjwa dhidi ya surua wako hatarini zaidi kuambukizwa na kwamba mtu mwenye kinga ndogo, hususan ambaye hakupatiwa chanjo mbili dhidi ya surua, anaweza kuambukizwa. Kwa mantiki hiyo, WHO inasema ili kuepusha ugonjwa huo kusambaa kwenye mataifa mengine, wasafiri wote lazima wahakikishe wamepata chanjo mbili za surua. Hali kadhalika, wasafiri wasio na uhakika kuhusu hali yao ya chanjo angalau wapate dozi moja ya chanjo ya surua, na chanjo hiyo ifanyike siku 15 kabla ya safari. Habari njema kwa mujibu wa WHO ni kwamba chanjo ya surua inaweza kutolewa sambamba na chanjo wapatiwazo wasafiri kama vile ile ya homa ya manjano. Kwa upande wa watoto wachanga wenye umri wa kuanzia miezi 6, WHO inapendekeza chanjo ya ziada ya surua iwapo watoto hao wanaelekea nchi ambayo ina mlipuko wa surua. Watoto wenye umri wa kati ya miezi 6 hadi 9 ambao wanapata chanjo ya ziada ya surua wapatiwe pia dozi mbili za surua ambazo zinapendekezwa kwa mujibu wa taratibu za chanjo za kitaifa, imesema WHO. Hata hivyo, WHO inasema pia chanjo dhidi ya surua haipaswi kupatiwa wanawake wajawazito. Surua huambukizwa kwa njia ya kikohozi, chafya, magusano ya moja kwa moja na mgonjwa au kupitia majimaji ya pua au koo. Virusi vya surua husalia na uwezo wa kuambukiza vikiwa hewani au eneo la wazi kwa hadi saa 2, na virusi hivyo vinaweza kuambukizwa na mgonjwa kuanzia siku 4 kabla ya kuanza vipele au siku 4 baada ya vipele kusambaa.
Nchini Mali, kufuatia mfululizo wa mashambulizi ya vijiji na mauaji ya raia katikati mwa nchi hiyo, kitengo cha polisi wanasayansi kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi wanafanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha hakuna ukwepaji wa sheria kwa watekelezaji wa mashambulio hayo. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Taswira kutoka angani ya kijiji cha Heremakono kwenye jimbo la Mopti katikati mwa Mali, ambalo hivi karibuni lilishambuliwa na watu wenye silaha. Kionekanacho ni mabaki ya nyumba ya chifu wa kijiji hicho ambayo ilitiwa moto na washambuliaji hao. Leo kikundi cha maafisa wa polisi wenye utaalamu wa kisayansi kutoka ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA, umewasili ili kuchukua ushahidi kuhakikisha kwamba watekelezaji wanakamatwa na kufikishwa kwenye mkono wa sheria. Wakiwa na wenyeji wao, polisi hao na vifaa vyao wanakusanya ushahidi na kisha wanarejea kwenye maabara. Geoffrey Chenais ambaye ni polisi mtaalamu kwenye kikosi hiki kiitwacho PTS anasema kuwa maabara yao hufanya kazi kila siku kwa lengo la kusaidia mfumo wa haki nchini Mali kuepukana na ukwepaji sheria na kwamba
Nous assistons également à la division des droits de l'homme de la MINUSMA, sur les attaques de villages qui se passent actuellement dans le centre du Mali.
Hali kadhalika tunasaidia kitengo cha haki za binadamu cha MINUSMA katika mashambulizi haya yaliyotokea vijijini hivi karibuni.
Le but étant de les aider à matérialiser la véracité des faits et également ramasser des éléments de preuve qui permettront d'être transmises ensuite à la justice malienne et de lutter toujours contre cette impunité.
Lengo ni kusaidia kusaka ukweli na kukusanya ushahidi ambao hatimaye utawasilishwa kwenye mamlaka za sheria za Mali.
tangu mwezi Machi hadi Juni mwaka huu kumekuwepo na mfululizo wa mashambulizi kwenye eneo la kati la Mopti nchini Mali, ambayo pamoja na kusababisha vifo vya walinda amani pia ilisababisha vifo vya raia.
Punde ni mashinani. Leo tutamsikiliza Bi Emma Rubagumya, mbunge kutoka Rwanda, akizungumzia huduma zilizoanzishwa nchini humo kuwasaidia wasichana shuleni pindi wanapokabiliwa na hedhi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Mwezi huu tarehe 20, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limeanza kwa kiasi kuanza usitishaji wa msaada wa chakula nchini Yemen katika maeneo yaliyokaliwa na mamlaka zenye makao yao mjini Sanaa. Maamuzi hayo yamechukuliwa baada ya majadiliano kuchelewa kuhusu makubaliano ya kuanzisha udhibiti wa kuzuia chakula kuelekezwa kwingine badala ya kwenda kwa walengwa walioko hatarini. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Hatua ya kwanza ya usitishwaji wa msaada wa chakula kwenye jiji la Sanaa pekee inawaathiri watu wapatao 850,000. Amina na watoto wake 7 wameyakimbia makazi yao kwa miaka 4 kutokana na mapigano. Mara ya kwanza alipokimbia alikuwa anasubiri kupokea chakula wakati wapiganaji walipoingia katika kijiji chake. Alilazimika kuondoka bila pesa, hivyo ili kupata usafiri akalazimika kuwapatia mali zake waliompa usafiri.
Nimekimbia mara 4 katika maisha yangu. Kila wakati ninapofika mahali ni kama kaburi. Ninalia ninapowaona watoto wangu wakiwa na njaa. Ninalia kwa sababu siwezi kumudu chakula kwa ajili yao. Ninaweza kupata wapi chakula kwa ajili yao? Wanalala, siwezi kufanya lolote. Wakati mwingine ninawapiga walale.
WFP katika miezi ya hivi karibuni imekuwa ikitoa msaada wa chakula kwa zaidi ya watu milioni 10, hiyo ikiufanya msaada huo kuwa mkubwa kuliko yote inayotekelezwa na shirika hilo kote duniani. WFP inalenga kwa mwezi kuwalisha watu milioni 12 walioko hatarini na wasiokuwa na uhakika wa chakula. Hiyo inafanya lengo la mwaka 2018 kuwa mara mbili. Tobias Fleming, afisa wa WFP Yemen, anasema
Many people in Abs have been displaced not
Watu wengi katika mji wa Absi wametawanywa, sio mara moja, ni mara mbili, tatu, nne. Kila mara wanapotawanywa wanatakiwa kutafuta usafiri, hivyo njia zao za kukabiliana na hali hiyo zinapungua, na hivyo kuifanya WFP kuwa muhimu zaidi kuingilia haraka, ikiwa na msaada wa haraka kwa siku 5 kwa wiki, na pia kimsingi kuwafanya watu wabaki hai.
and then to keep the people alive, basically.
Na sasa ni mashinani, namkaribisha Bi Emma Rubagumya, mbunge kutoka Rwanda, akizungumzia huduma zilizoanzishwa nchini humo kuwasaidia wasichana shuleni pindi wanapokabiliwa na hedhi.
Mkakati tulioweka ni kwamba kwenye kila shule, shule ya sekondari, ya upili na shule za msingi, ambapo definitely shule za msingi zote watoto wa kike wenye umri kati ya miaka 10 na kwenda juu wanaweza kuingia katika, wanaweza kukumbwa na tatizo hilo. Kwa hiyo shule zote hizo kuna chumba cha msichana, na katika hicho chumba cha msichana tunaweka vifaa vyote ambavyo mtoto anahitaji wakati anapokuwa kwenye siku zake. Na kuna mtu mwalimu wa kike au matron ambaye huwa yuko hapo wakati wowote ule, kiasi kwamba mtoto anapopata shida hiyo huwa anakwenda pale, ananawa, anapewa vifaa vya kubadilisha. Kama ana matatizo labda ya kuumwa tumbo, anapewa huduma ya kwanza inayoendana na hicho kitu. Kwa hiyo na kuwaelimisha watoto kuhusu hicho kitu, kwa sababu watoto wa kike labda kama inakuwa mara ya kwanza au hata kama mara ya pili, unakuta wanakuwa na wasiwasi, wakati mwingine anaamua kutokurudi shule labda kesho yake, au anaona kwamba ni kitu cha ajabu ambacho kimempata.
Kwa hiyo sisi hivi vyumba vya wasichana vinasaidia sana.
Shukran sana Bi Emma Rubagumya kutoka Rwanda kwa maoni hayo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews channel yetu ya YouTube habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.